Gavana wa Kilifi Amason Kingi amempigia debe kinara wa ODM Raila Odinga akisema ndiye chaguo bora kushughulikia maslahi ya wapwani. Akiongea huko Rabai alipokagua baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwemo barabara na hospitali ya Rabai, Kingi amewataka wapwani kukikumbatia chama cha PAA ndani ya muungano wa Azimio la Umoja.
Tulikuwa hatuuoni hapo mbeleni.
Siku chache baada ya kutia saini mkataba wa maelewano na chama cha Jubilee chini ya mwavuli wa Azimio la Umoja, Gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi ameonekana kuanza misururu ya mikutano ya kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga, ila kwa masharti.
Ni kwamba kule juu tutakufa na wewe, lakini kuanzia gavana mpaka MCA funa za mjini haha. Tunataka kujipatia nguvu sisi wenyewe. Manake mkipigia wabunge wengi wa chama cha PAA, nguvu mmeziacha katika mikono ya Warabai.
Watu wa Pwani tumekuwa tukikandamizwa kisiasa siku nyingi. Tumetumika kama vitega siasa kwa miaka mingi. Tumekuwa na vyama vya KANU, vyama vya DP, ODM ambao vimekuja Pwani kila wakati kututumia kama vitega siasa.
Ninakuhakikishia wakaazi wa Mwawesa watasimama na wewe na hiki chama ambacho umetuletea ndani ya Pwani. Tutahakikisha kila mmoja ambaye atakayesimama na chama hiki tutampitisha.
Gavana Kingi aliyekiasi chama cha ODM na kujenga nyumba yake ya chama cha PAA amekuwa akipigia debe chama hicho ambacho kwa sasa wawakilishi wadi wengi wa kaunti hii wamekwisha jiunga nacho, na baada ya kutia mkataba wa maelewano na vyama tanzu katika muungano wa Azimio la Umoja, Kingi anaonekana kuanza mchakato wa kuwarai wa Pwani kuabiri meli hiyo ili kupata sauti zaidi za kisiasa baada ya uchaguzi mkuu.
Swala ambalo tujiulize ni je, tumejipanga vipi? Tumejipanga vipi sisi kama Warabai kuona kwamba tumefaidi pakubwa ndani ya serikali ya Raila Amolo Odinga, na tutafaidi pakubwa ikiwa tutakuwa na nguvu za kusukuma serikali yake ili iangalie maslahi yetu.
Wakiongea katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa barabara katika eneo la Rabai kabla ya ziara ya chuo cha kiufundi cha Chibarani pamoja na hospitali ya Rabai, viongozi wanaomuunga mkono Gavana Kingi wamesisitiza kuwa tatizo la ardhi, ajira na masuala ya vijana yatashughulikiwa endapo Pwani itaamua kuabiri meli ya chama cha PAA.
Umaskini bado unao, si ndio? Kazi bado tunasumbuka kwa sababu hatuwezi kupewa nafasi, kwa sababu watu wa Pwani wanasema kuwa hatuna vyama vyetu. Sasa ninasema hivi, ili tuweze kujikomboa kiuchumi, lazima tujikomboe kisiasa.
Lazima tujipange kwamba hata baada ya uchaguzi ahadi hizi zinatimia, na kukisha ahadi hizi za matatizo ya pwani kutimia, lazima sauti ya mpwani iwe katika meza ya kitaifa.
Gavana Kingi vilevile amemsuta naibu rais William Ruto ambaye amekuwa akifanya ziara katika pwani ya Kenya. Viongozi hawa wametaka wanasiasa kufanya siasa zao kwa amani na kuwaomba vijana kutotumiwa vibaya kuzua vurugu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.